Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Sijawahi ongea, nimekwanga nikipost lakini sijawahi ongea story ya Ogolla. Mpaka jana nikaangalia vile ule kijana yake alikuwa naongea, akaongea na madharau, ni kama anasomea Wajaluo na bloggers ambayo wanafanya vitu ijulikane Kenya. Mi nataka kurespond to Luo community. Huyo kijana Ogolla, huyo ni Kimirwa. Huyo hatajui kama ni kijana wa Ogolla piwa ama ni mtoto mama yake alikuja na yeye, kwa sababu real Luo hawezi ongea saa zile Wajaluo wako na hasira namna hiyo. Na hii kifo ya Ogolla imeturudisha kwa 1969 kwa kifo ya Tom Mboya. After Tom Mboya alikufa pigwa risasi, hatujaipata wale killers ambao walimuua mpaka leo. Hatujaipata justice kwa kifo ya Ouko, hatujaipata justice kwa kifo ya Ojode, na hatujaipata justice kwa kifo ya Argwings Kodhek. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba kifo ya Ogolla inafundisha Luo community ya kwamba lazima turudi kitu Oginga Odinga alisema hiyo wakati aliita Wajaluo Kisumu Stadium, na akasema watu wetu mkijidivide hao watu watatuua sisi wote. Lazima tuungane kama jamii na tuongee lugha moja nyuma yangu Oginga Odinga. Leo nataka kusema hii kitu inarudisha sisi nyuma, na lazima sisi kama jamii ya Wajaluo lazima turudi nyuma na turali nyuma ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu hao watu wale sympathizers wake wao wale wanajifanya we are in the government, Ruto government is a landlord's government. Luo na Kalenjin tulitoka sisi wote Sudan. Hii serikali ndio the first government kutupea Major Generali ambaye ameserve around 6 to 7 months na akakufa. Kama wewe ni mjinga kiasi gani, kama wewe ni generali, unafaa ukufe kama wanasoja wako wote wamesha kufa. Endeni muangalie hata movie, historia, majenerali wengi wakufi, majunia ndio wanakufa. Kwani Ogolla alikuwa anakufa na mbinu gani? Sasa zile wakina Sudi wanapewa ndege mzuri, Air Force One, anaenda kutongoza nayo wanawake Zanzibar, akienda kumeet na Diamond. Air Force One, ule Sudi ni mtu wa kukimbia na ndege ya nini? Ya nini? Air Force One inapewa Mama Rachel Shebesh kuenda nayo kwa seminar ya crusade ya kanisa. Air Force One. Sasa ile general anapewa ndege ambayo haijafanyiwa utafiti, haijaangaliwa vizuri, na huyo ndio mtu ambaye analinda nchi, mtu anatoa order kulinda nchi jamani. Alafu tunaambiwa lazima eti kijana yake anakuja na kizungu nyingi, ameweka ndevu yake kama Fally Ipupa, eti yo we don't want anybody to blog about your father. We are not blogging about you bwana. Wewe hata ukikufa leo hakuna mtu atashughulika story yako. Tutajua hata kama umezikwa ama hujazikwa my friend. Wale watajua ni Mwameru mali mama yako ametoka. Wale watajua ni Wakikuyu mali umeoa. Sisi hatutakuwa na haja ya kunini. But Ogolla lazima tuulize kwa sababu ni damu yetu, ni Mjaluo wetu, na alikuwa kwa rank position, na tuambiwe ukweli kitu imefanyika. As a general hafai kukufa kwa sababu ya ndege fake. Inafaa ma juniors wake. Sasa ile ndege mzuri na kimbia na kina Sudi kutafuta wanawake na Air Force One. Mama Rachel sinani, mama wife ya Ruto anakimbia na Air Force One kwenda nayo kwa crusade. Gari ndege mzuri ambayo imeangaliwa. My friend, tusiangalie na tusiulize. Mimi naambia wale walikuwa wanatuambia ya kwamba eti hii government ndio government ambayo imetupea kazi ya Raymond Omolo PS, imetupea nini? Saa hii mtatuambia nini in Luo Nyanza? Mtakuja kutuambia nini Wakidodo Widi? Watakuja kuambia Wajaluo nini? Government wametufanyia nini? Wamepewa Wajaluo nini? Tuache Raila Odinga kwa sababu gani? Tumepata nini? My friend, hii ni kitu imefanya sisi kama jamii ya Wajaluo turudi nyuma ya Raila Amolo Odinga, na sisi tushikane na tushikane na tufuatane. Wajaluo walisema awendo kwe yiere yiero an Raila Odinga moko wanyal weyo. Unaona? Sani koro gibiro ni nyocha gibiro Nyanza ni wan wa support government, government omiyowa tich ka gidhi e news, ka gidhi e interviews. Story ni yo tumepewa Major Generali, tumepewa PS. PS Omolo ni Ni mtu amepewa kazi ya kupea wakinogodo wakinodo wida 50,000, kupea kina ma MPs 50,000, 100,000, kuenda kutusi Raila, kuenda kuongea na kupanga upuzi. Hakuna kitu yote ambayo huwezi compare Raymond Omollo na Kibicho. Hakuna kitu. Sasa ile kijana yake anaongea hivyo na Ruto anasema na mdomo yake eti yake faa kupea, aliambiwa eti hiyo post ya intelligent ya sijui nini ya Major General inafaa upee hata tribe yako. Anasema na mdomo yake, alafu kijana yake anadanganywa, anakuja kutulecture akituambia ujinga, na huyo president mwenyewe sasa sema ya kwamba hakukuwa pea Ogolla hiyo nafasi. My friend, we are not stupid. Sisi wajinga. Wajaluo ni watu courage. Wajaluo ni watu waogopi. Wajaluo ni watu wana stand na ukweli. Kama hiyo ndio itafanya tusikuwe na president nchi hii, tumekubali. Bwana, tuwezi nyamaza eti kwa sababu eti kijana amesoma nje, sijui amefanya nini, eti ameoa. My friend, hatuna time ya kufurahisha mtu. Na nashukuru Dr. Oburu Odinga kwa kusimama na ukweli. Sisi hatuwezi ona giza tulikojoe kwa njia, kwa nyumba, hatuwezi. Sio Wajaluo. Wajaluo ni watu waliumbwa kusema ukweli na kustand na ukweli. Na mimi nasema jamii yetu hii imedhihirika kwa wazi na imedhihirika wazi, kiwazi ya kwamba ni wakati division ambayo ilikuwa inataka kuletwa Luo Nyanza, vile Jamali divide watu wa Central, sisi Wajaluo tusi divide, tusimame nyuma ya Raila Odinga na tusimame nyuma ya chama yetu ya ODM under majority leader Opiyo Wandayi, John Mbadi na wengine na Junet Mohamed na wengine. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki, na tunataka justice. Mungu alalize Ogolla mahali poa mapeponi, lakini justice nao tunataka. Asante.